Ni siku ya nyoka, tutafahamu sifa zake, umuhimu wake. Je, ni kweli nyoka huyu ni mpole? Na wewe ambaye ulikuwa unauliza kama nyoka ni mnyama au mdudu, utapata jibu hapa.
Ya kabisa.
Sawa, tayari mtaalamu wetu Titus Lanoy ambaye tulizungumza naye kwa njia ya mtandao, tulimuomba afike kutoka pale Mikocheni, hatimaye amefika. Bibi na mabwana, tunaomba tumkaribishe kwa makofi mengi sana.
Kabisa.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana mtaalamu, tumefurahi kwa kuitikia wito
Asante sana Messi.
Na tumeushinda mtandao.
kwa kweli.
Asante sana.
Mtandao ulitukatili, lakini tukasema sisi ni binadamu.
Hatimaye.
Nimefika. Asante sana.
Ambacho akiongea hakiwezi kutushinda.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Yeah.
Kabisa kabisa.
Haya, tumetajiwa aina nyingi za nyoka wakifika 3500 ulimwenguni kote. Kwa ufupi tufahamu, Tanzania sisi kati ya hawa tunao aina zipi na maarufu ni wapi?
Kama ulivyosema duniani takriban ni 3500. East Africa, Afrika Mashariki tuna aina ambao wameshagundulika ni 210, sorry.
Ndiyo.
Ya, kwa Tanzania tunakisia kati ya 180 hadi 190.
100?
Ndio aina.
Aina 180 za nyoka.
Aina. Sio idadi, hizo ni aina.
Aina
We.
Hizo ni aina.
180 za nyoka zinapatikana hapa.
Zinatofautiana sana kuanzia wadogo wadogo kabisa hadi wakubwa kama kina chatu ambao wanaweza kafikia kuanzia mita 7, mita 6, mita 7.
Ndio.
Lakini kwa wengine ambao wadogo wadogo wanakaa kwenye vishimo vishimo, wale wadogo wadogo sana unakuta mmoja sentimita 20, 30, unaona? Yeah. Kwa hiyo wametofautiana. Kwa hiyo sifa yao kubwa kubwa kabisa ni kutokuwa na miguu.
Kutambaa kama nyoka.
Lakini hiyo haitoshi kwa sababu pia kuna aina ya mijusi pia haina miguu.
Okay.
Lakini kutokuwa na kope, hawezi kuonyeza.
Hivi nyoka anakodoa mwanzo mwisho. Hata akisinzia anabaki amekodoa hivi kodo kodo.
Anakodoa mwanzo mwisho. Anakodoa kodo.
Jicho lake linatia huruma.
Okay.
Alafu sasa hiyo haitoshi pia, maana kuna mijusi pia ambayo yenyewe pia wanakodoa.
Ndio.
Sasa nyoka wanasema ana forked tongue. Forked tongue ni ile ndimi mbili, yaani ulimi wake ni mmoja isipokuwa umegawanyika. Na kazi ya ulimi wake ni katika kunusa. Ana uwezo wa kunusa harufu mara 10,000 ya binadamu kwa kutumia ulimi.
Kwa kutumia ulimi.
Kwa ndo kikubwa sana kinachomwezesha yeye kupata chakula chake na kujua mazingira hatarishi na kuyakwepa. Na hiyo haitoshi kwa sababu pia mijusi na wenyewe kuna ambao wana forked tongue kama kina kenge. Unaona? Sasa nyoka wana fangs. Kuna ile meno ambayo inaitwa fangs, ni meno ambayo ni modified kwa ajili ya kupitishia sumu. Ingawa sio nyoka wote wana hizo fangs.
Wote. Fangs. Ndio.
Kwa sababu nyoka wenye fangs ni wale ambao wana sumu, ambao ni asilimia 15 tu tulionao. The rest, asilimia 85 ya nyoka hawana sumu.
Hawana sumu?
Sumu. Hawana sumu.
We.
Yes, hawana sumu kabisa. Wale wenye sumu tumejumlisha mpaka na nyoka ambayo hawana sumu isipokuwa ni wakubwa wa kuua binadamu kama chatu.
Okay.
Tunasema kwamba ni nyoka ambao tunaweka katika kundi la nyoka hatari. Unaona? Lakini viumbe ambao ni wa muhimu sana sana kwenye mfumo wa ekolojia.
Yeah, kabla tujaja kwenye mfumo wa ekolojia, atuambie kabisa.
Tutakuja hako kwenye
Kwa hiyo nyoka ni mnyama, ni mdudu?
Nyoka ni mnyama.
Hazai huyu.
Anataga, anyonyeshi.
Anataga, lakini anafika tunapotoka kwenye kingdom animalia kule chini kwenye
Hanyonyeshi.
Ndio.
class tunapata class reptilia, tunapata nyoka, mijusi, kobe. Kwa hiyo yule ni
Kwa hiyo kuna mamalia na huyu.
yeah. Ile ni kingdom. Mama ile ni kingdom.
Sisi
Sasa tunashuka, unavyo branch unashuka chini mpaka unapata kwenye classes pale, ndio unapata class reptilia.
Ndio.
Sasa kutoka kwenye class reptilia ni akina nani wako kwenye class reptilia? Ndio tunapata snakes, tunapata lizard, tunapata nani hawa tortoise, wanagawanyika kwenye maji wa nchi kavu, wa maji baridi na wa maji chumvi. Unaona pale ndo tunatawanyikia pale.
Kwa hiyo nyoka ni mnyama.
Okay. Kwa hiyo nyoka ni mnyama.
Maana asubuhi tumevutana shati na Devi hapa.
Okay. Sasa nikaa namwambia Messi, wewe wajua taaluma yangu.
Mdudu huyu, mdudu, mnyama huyu.
Watu wameshazoea kukiita kitu chochote kile kinaogofya mdudu.
Ndio. Ndio. Okay.
Unaona Kuita mdudu.
Ndio.
Ya, nimefanya kazi kusini. Kwa hiyo hata ukisikia nakwambia bwana kuna mdudu shambani kwangu, unaweza ukaenda kukuta kule ni simba au ni fisi.
Okay. Nyoka anatizamwa kama, yani kuna mtizamo hasi juu ya nyoka.
Ndio.
Na nilikuuliza ile swali mtandao ukawa umetukatili.
Naam.
Mnafahamu juu ya mtizamo huu?
Nafahamu.
Tueleze.
Yeah.
Mwanzo wa nyoka kupata mtizamo hasi ulianzia kutoka zama za kale za Adamu na Hawa, kwamba shetani alimtokea Hawa akiwa katika umbo la nyoka.
Ndio. Ndio. La nyoka.
Balaa ikaanzia hapo.
Ndio.
Kwa kila kitu ambacho kina sifa mbaya kikawa kinapewa jina la nyoka.
La nyoka.
Unaona? Sasa hapo haikuishia hapo tu. Huko Ireland kulikuwa na mtakatifu mmoja anaitwa Patrick.
Ndio.
Unaona? Zamani hizo karne ya 5 alifunga siku 40 akienda mlimani. Alivyokwenda mlimani kule, kwenye hadithi au hekaya za Ireland, asema alitokewa na nyoka wakati wa kwenye mfungo mlimani. Kwa alichokifanya, akachukua fimbo yake akainyosha, nyoka wote wakakimbia wakaingia baharini. Na ndio wanasema kwamba kuna nchi ambazo hazina nyoka ikiwepo Ireland. Ndio wanasema kwamba Ireland haina nyoka kwa sababu ya hilo. Hiyo pia ni mtazamo hasi. Ukija kwa Wachina, wao walikuwa wanaamini kwamba kulikuwa na shetani mwenye sura ya nyoka jike. Na shetani huyo akaja akampata binadamu akajifanya amekufa, wakazaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo Wabudha wanaamini kwamba shetani alikuwa ni joka la kike. Unaona? Kwa hiyo unaona jinsi ilivyokuwa inaendelea. Haitoshi tu, hata tukija kwetu hivi wasikia simulizi nyingi sana za nyoka ni kwamba ni shetani, sijui ukimuua hakikisha kwamba umeponda kichwa chake na nini, kwa sababu atafufuka.
Ili asifufuke.
Hapana, sio hivyo.
Hivi afufuki?
Kwamba ukimuua tu, ukimwacha hapo tayari kuna watu wanamtegemea pale kama chakula.
Ah, kwa hiyo sio kama walikuwa wanafufuka.
Kuna viumbe wanamtegemea kama chakula pale. Kuja ndege pale, anashuka pale, wako wa ma kori bastard, wako ma ni secretary birds, wako mijusi kama kenge, wako au nguchiro, wote wale wamespecialize kwenye kula nyoka. Kwa hiyo akifa tu saa ile ile ukiondoka pale, wanakuja wanamla. Sasa ukirudi pale ulikomuulia ukamkosa, wanasema amefufuka.
Amefufuka.
Au atakufuata kwenye njozi usiku. Hizo ni hadithi.
Haya, muda wetu sio rafiki sana.
Okay.
Tujuze sasa hizi faida ambazo sisi hatuzifahamu za huyu nyoka.
Nyoka ni kiumbe ambaye ana umuhimu mkubwa sana kwenye ekolojia kwa sababu yeye huwa anakula, amespecialize katika kula.
Ndio. Na hapo walau tugusie kidogo ekolojia ili anayetufuatilia.
Ekolojia ni mahusiano ya mnyama na mazingira yake. Yaani mahusiano ya mnyama na mazingira yake.
Ah, okay. Ndio.
Yaani kula anakoishi, anakula nini na analiwa na nani. Unaona? Sasa nyoka huwa anakula, yaani wengi wanakula panya. Although kuna viumbe vingine mpaka ndege na nini na nini na nini. Na kwenye hawa panya utakuta panya wengi wao wanabeba hizi vectors au nini au visababisha ugonjwa kama nini ticks ni ticks,
Ugonjwa wa tauni.
Town.
ticks na hao wengine viroboto ambao wanasababisha Lyme na town, unaona ambao ni ugonjwa hatari sana kwa binadamu. Pia ukikuta kwamba hawa panya wao ni waharibifu wakubwa sana wa mazao.
Ya kabisa.
Sio mazao tu. Mercy, hata ukiwa na nguo zako kule ndani kuwa na panya, ndugu yangu, nguo yako umenunua ya thamani sana, unakuta
Anakula mtoko.
Wai.
amekula. Unaona?
Panya anakula mtoko.
Unakuta amekula.
Ndio.
Kuna tafiti zimefanyika kwamba nyoka anasababisha nani, panya wanasababisha hasara ya milioni 2.9 kila mwaka, dola milioni 2.9 kila mwaka.
Jamani.
Kila mwaka.
Jamani. Kwa kuharibu.
Panya hawa kuharibu. Na kuna nchi iliwahi kujaribu kuua nyoka, kufanya fumigation kuua nyoka, baadaye wakakipata cha moto.
Panya wakawa wengi.
Panya wakazaliana, wale nchi wanalima sana mpunga. Kwa hiyo mpunga kabla hujachomoa wanakata.
Panya wanakula. Kumbe wangewacha nyoka.
Wakaingia kwenye baa la njaa. Unaona? Na pia nyoka nao pia ni chakula cha wanyama wengine, ndege, wale wanyama kama kina nguchiro, kenge, wanategemea kwa nyoka. Kwa hiyo ukiwaondoa nyoka sasa pale unasababisha imbalance ya ecosystem. Unaona?
Okay.
Yeah. Tukija kwenye faida nyingine kiuchumi. Yeah, kama sasa hivi tunavyohamasisha sana kuhusu ufugaji wa wanyama pori. Unaona? Ni kitu ambacho unaweza ukachukua nyoka, unaweza viumbe ambao unaweza kaenda ukawachukua ukatengeneza sehemu ya kuwaweka na watu wakaja wakalipia kuja Kuangalia. Hata kuna watu wengine, kuna hata juzi kati kuna wageni wametoka nje ya nchi, wamekuja pale chuoni, wao hamu yao ni kuona tu kinyonga.
Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo wanataka waone, wakaambia bwana mtaalamu wa reptilia ni huyo hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo I just want to see the chameleon. Unaona? Kwa hiyo ndio lengo lake, hajawahi kuona kinyonga.
Ndiyo.
Kwa the same same as nyoka.
Na kweli siku hizi vinyonga wametoweka jamani.
Unaona? Uharibifu wa mazingira.
Ah,
Yeah,
Hatuoni vinyonga.
okay.
huo ni uharibifu wa mazingira.
Ndiyo.
Ukishaona kitu hakipo, kuna kitu kimeingilia kati pale.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo kiuchumi wanatuletea pesa za kigeni. Kuna watalii wanakuja kwa ajili tu kuja kutizama nyoka. Ukienda kwenye mbuga zetu kuna ambao wanajua kabisa sehemu ambao wataweza kumuona nyoka. Kwa hiyo mgeni anakuja anaambia guide wake, where can I see the snake? Kwa hiyo guide lazima ampeleke kwenye mbuga ambayo ni rahisi kwenda kumuonyesha mgeni wake nyoka ili mgeni afurahi.
Kuona nyoka.
Pia kuna vitu, bidhaa nyingi zinatengenezwa kutoka kwenye ngozi ya nyoka.
Ngozi. Ah, okay.
Kuna msanii mmoja Marekani leo kuwa na kiatu cha bei ghali sana kimetengenezwa na ngozi ya nyoka. Pochi zenu akina Mercy. Unaona?
Zinatengenezwa ngozi ya nyoka.
Unakuta vitu ambavyo ni ghali sana. Na hata sisi wenyewe tumeanzisha kozi mpya kwa ajili ya kufuga wanyamapori na bidhaa zake kuzipa thamani.
Ah, okay.
Unaona? Ingiwepo mambo ya nyoka namna hiyo. Kuna kutengeneza hizo tunaitaga taswira za wanyama. Unaona? Kwa watu ambao wanapenda nyoka, unatengeneza, chukua ngozi yako ya nyoka, unamweka kama jinsi alivyokuwa kule porini, unaweka kama pambo ndani ya nyumba yako.
Ah,
Kama unavyonaga mapambo mengine, unaenda kwenye nyumba ya mtu unakuta katundika swala, katundika simba, katundika nyati. Hiyo ni economic, hiyo faida za nyoka economical, unaona?
Na nyoka inawezekana.
Inaleta faida kubwa sana. Kuna hii ya sasa hivi sumu ya nyoka. Kumbuka kwamba nyoka wale wenye sumu, dawa yake inatengenezwa kutoka na sumu ya nyoka. Na sio dawa ya nyoka tu, na baadhi ya madawa mengine mengine pamoja na vipodozi vinatengenezwa na sumu ya nyoka. Kwa hiyo inakadiriwa ifikapo 2025 thamani ya sumu ya nyoka itakuwa ni dola bilioni 2.9 duniani.
Dola bilioni 2.9.
0.9. Unaona thamani ya B ya sumu ya nyoka.
B.
Watakuwa wanapima kwa gramu, watakuwa wanapima.
Inapimwaga kwa sababu ile inachukuliwa kidogo na nyoka yield yake ni ndogo sana. Inategemea na aina ya nyoka. Kuna ambayo yield yao ni kubwa kubwa, lakini nikisema yield tunasema zile miligram zile zinazokamuliwa kutoka kwenye nyoka. Kwa hizo ndo inatolewa alafu zinaenda laboratory kwa ajili ya kufanyia vitu vingine.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na sasa kwa sababu sisi katika mazingira yetu nyoka anakuwa anatokea na tunachowaza ni kumpiga, kumuua ama kufanya chochote kile. Tunapaswa kujihadhari vipi na nyoka bila kuhatarisha pia maisha yao na wasihatarishe maisha yetu?
So wazo sahihi kumuua nyoka kwa sababu kuna nyoka wengine ukiwapiga ndo wanakasirika na ndo wanakuwa hatari zaidi.
Ndio. Ndio.
Naona kama akina koboko. Kitu cha kufanya ili nyoka asiingie kwenye mazingira yako ni kufanya mazingira yako yasiwe kivutio cha nyoka. Unaona, kwa mfano nyumba yako. Wakisha kuna zile sehemu ambazo huwa unakusanya taka kwa muda mrefu zinakaa. Unaleta matofali kwa muda mrefu unaweka. Unaweka mbao kwa muda mrefu unaweka. Unaweka vigae sijui nini kwa muda mrefu unaweka. Yale anakuwa ndo makazi ya nyoka. Kwa sababu kumbuka nilikwambia pale ana uwezo wa kusmell, kunusa mara 10,000 zaidi yako. Kwa anajua kabla hujamkaribia huwa ana sneak, anajificha kule. Unaona eh? Kwa sasa unaweza kukaa na nyoka mahali kwako, nyumbani kwako bila hata wewe kumjua. Unaona eh? Bila hata kumjua. Kwa hiyo ku discourage zile yale maeneo ambayo yatafanya nyoka ajifiche. Kuondoa yale madimbwi. Kwa mfano mtu mwingine kuna madimbwi, kuondoa vichaka ambavyo viko karibu karibu na nyumba yako na kufanya nyasi zako zinakuwa fupi. Na pia nashauriwa kwamba na hana pa kujificha.
Nyasi fupi hapendi. Nyasi fupi hapendi.
Kumbuka nishakwambia anakuogopa sana.
Anapenda maficho.
Anapenda maficho, hana pa kuficha. Yaani ukishaondoa maficho yote yote yale pale. Yeah. Kwa hiyo ile sio rahisi umkute nyoka ndani kwako. Na pia kumbuka kingine cha msingi, ondoa vile vivutio vya nyoka ndani ya nyumba yako. Kama kuna panya, hakikisha umediscourage panya ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo unaweza kawa kuna nyumba yako kuna vurugu ya panya na nini na nini. Nyoka kumbuka kule atasubiri, hakuna zile movement, wewe umelala na nini na nini, ataingia pole pole kwenda kumtafuta panya kule ndani.
Atakuja kula panya.
Unaona eh? Kwa hakikisha pia nyumba yako inakuwa sio makazi ya panya au ile mijusi ambayo ni vivutio vya nyoka. Kwa hapo itakufanya wewe usikutane na nyoka kabisa kwenye himaya yako.
Kwa hiyo nyoka kweli ni mpole.
Sana sana, I'm telling you, unakutana na nyoka bila kumfanya lolote.
Haiwezekani.
Yaani unatakiwa ukikutana na nyoka wanasema freeze.
Yaani mwache apite. Yeah.
Ah, aende anapotaka.
Aende anakotaka. Freeze, mwache apite. Na kama ndo umeanza zile, naye ana panic.
Haji kukugonga.
Kwa hiyo kumbe mtaalamu unashauri sasa hivi jamaa anaweza akakwambia, ah, jamaa nyoka yule, wasikuone msaliti.
Akipaniki tulia.
Kumbe yule mtulivu, mtulivu kama nyoka, mpole kama nyoka.
Tulia kabisa yani. Tulia kabisa yani. Yaani tulia kisha nyoka yule tulia tu.
Ndio.
Lakini ukihangaika zile vibration, kwanza hana masikio.
Ndio shida.
Zile vibration zinafanya na yeye mwenyewe anakuwa anapata wasiwasi. Unaona?
Okay.
Naye anaanza kujihami.
Kujilinda.
Unaona?
Okay.
Sasa kama nilivyokuambia usimpige, maana ukimpiga naye anataka kuishi, anataka kujilinda, naye pia atakung'ata. Kwa kama ukija kung'ata na nyoka mwenye sumu inakuwa tena hatari.
Hapo hapo kwenye kuishi, anaishi muda gani na nini ambacho kinatoa uhai wake?
Okay.
Wametofautiana sana umri wao. Kutokana nikwambia kwamba kwa wadogo mpaka wakubwa kabisa.
No.
Wale wadogo kabisa wanaishi miaka michache, between miaka 7 na miaka 15.
Wanakufa nini hawa? Uzee.
Uzee, kwa sababu ukishakuwa mzee ukumbuka wao hakuna wakuja kuwalisha. Ni yeye mwenyewe atafute chakula.
Kawini.
Sasa akishakuwa mzee uwezo wa kwenda kutafuta chakula unakuwa haupo. Kwa hiyo baada anadhoofu na anakufa. Pia anaweza akapata magonjwa akafa.